Nguo zenyewe za kuolea bibi harusi na bwana harusi, yani kila kitu, gharama zote nitafanya mimi mwenyewe. Yeye ni kazi yake kuoa tu, lakini hakikisha tu kwamba hicho nilichomwambia baada ya wiki nahitaji amwache, kwa sababu mimi yule mwanamke nampenda sana. Yaani unajua nampenda, yaani nampenda vibaya mno. Yaani Shadow huwezi kujua tu, lakini mimi yule mwanamke yaani nampenda kwenye moyo wangu.
Basi sawa, mimi nitaenda nitampanga ndugu yangu yule ana shida. Yaani kuhusu ana shida, huyu atakuja ataoa na saba akimaliza tu wewe mkeo mke anamwacha yule, unasubiria naye amalize nani yeye aida, leo neno unaoa tu fresh. Hana tabu.
Basi sawa, mimi yote nakuachia wewe sasa. Fanya huo mpango, kisha kuwa fresh utaniambia.
Basi sawa, mimi ngoja niende nikamcheki, alafu mazingira ikiwa fresh mimi nitakuja nitakujuza bwana imefikia hatua gani. Mazingira yatakuwa tu fresh. Hana tabu.
Baridi, ila utanisamehe sana kwa sababu nilikucheki, lengo langu nikwambie.
Poa, hamna tabu.
Sawa.
Wewe ndugu yangu bwana.
Basi sawa.
Ah.
Tatu yalinifunga maisha. Talaka ya mwisho imenitenganisha.
Ah, karibu mwanangu.
Ah, asante ndugu yangu. I say, jua linawaka sana mzee.
Ah, kama unavyoona jua kali sio poa mwanangu, hali ngumu.
Sasa ndugu yangu, mimi kuna mchongo nimekuja nao. Najua wewe ndugu yangu wa muda mrefu sana. Na nikasema huu mchongo nakufaa kama upo tayari.
Ah, kwa hali iliyoko sasa hivi mwanangu, yaani mimi ukinipa mchongo wote ule siwezi nikaupinga, yaani ili mradi wa hela tu, ila kuna michongo kama miwili hivi sasa nikafanya.
Ah, shaanza mambo yako. Hamna mwanangu, sio mchongo wa hela, ila mchongo wenyewe namkumbuka yule jamaa ambaye aliyemuoa Salhati.
Eh, namkumbuka.
Yule yule jamaa Ndembo. Yule bwana amemwacha Salhati, kampa talaka zote hizo tatu. Yaani maana yake hapo wenyewe nakwambia talaka ya mwisho haina rejea. Si umeelewa? Sasa yule mwamba anataka kumrudia yule mwanamke na mchongo wenyewe ndio huo.
Kwa hiyo sasa watakuniambia Shadow, hizo ndo habari njema.
Dumi, wewe rafiki yangu wa muda mrefu, sijawahi kukuangusha hata siku moja. Yaani mchongo wenyewe uko hivi. Yule bwana anamtaka mtu sababu kamwacha talaka zote tatu. Anamtaka mtu akamuoa yule binti, alafu amwache. Baada ya hapo yeye akamuoe.
Hapana Shadow, hilo jambo litawezekana. Kwa mara hii nahakikisha Salha hatotoka tena mikononi mwangu, maana kusema kweli nampenda tena, nampenda sana. Nilishindwa kumuoa kwa sababu uwezo sina, ila Salha nampenda sana, na niseme ukweli tu, sitoruhusu kuolewa na mtu mwingine yoyote zaidi yangu mimi, labda mimi nife.
Mimi nikamwambia kuna mwanangu mchongo anaweza, na ndio maana nikakufikisha nikakuletea wewe taarifa hiyo.
Shadow, hivi kwa mfano mimi ndo ningekuwa wewe, hivi ungekubali kumwoa alafu umwache? Swala hilo hivi linaingia akilini kweli?
Nalijua hilo na ndio maana nikakuletea taarifa, na nikajua moja kwa moja wewe rafiki yangu unaweza kuifanya kazi. Nilichofikiria mimi mpaka kukuletea taarifa hii, yule bwana huyo mtu ambaye anayetaka amuoe, mimi nimemwambia wewe unaiweza hiyo kazi, na mchongo wenyewe unapokuja, yani wewe unaoa yule mwanamke alafu na naye kijiji, na ukishaama naye kijiji hawezi kukukuta.
Mimi nakusikia Shadow. Kwa hiyo unaniambia mimi nipo tayari,
Sasa mchongo si ndio huo?
ila kitu kimoja, mimi nikishamuoa yule binti nitahama mwenyewe na nahakikisha sitomwacha kamwe.
Chengine sasa. Wewe ulikuwa unalalamika una msingi au una mtaji. Huyu mwamba baada ya kutoa mahari atafanya sherehe yeye. Pia unatakiwa mimi nikupeleke kwake yeye, mkaingie makubaliano baada ya hii kazi yeye atakulipa shilingi ngapi? Si ndio msingi ndio huo? Unaingia makubaliano naye, bwana mimi nataka 200,000, 300,000, msingi wako ni nani? Nikusetie. Ukishapata tu ile hela, wewe unahama kijiji, unaenda kuanzisha maisha mengine na msingi ndio huo unaopata.
Kama ni hivyo sawa.
Basi poa.
Wewe nipeleke vitu ndani.
Ah, poa, hamna tatizo.
Nilijua ni mapenzi, kumbe ni mchezo wa hisia. Nilijua utanirudia, kumbe ulikuwa safari ya mwisho. Ulinisaliti ili kujua siri. Sasa machozi yangu yanazama bahari.
Dumi mpenzi wangu, kwa nini unioe? Natamani uniletee barua nyumbani ili unioe, maana naona siku zinazidi kwenda.
Sikia nikwambie mpenzi wangu, sio kama sihitaji kukuoa au sina nia ya kukuoa, hapana, ila hali yangu kwa sasa hivi ipo vibaya sana. Niseme ukweli kwenye hali ngumu, ila nina nia hiyo ya kukuoa na vile vile najitahidi kupambana sana ili tu nije kukuoa, na imani ipo siku, yani siku moja tu Mwenyezi Mungu atanijalia na mimi nitapata pesa, nitarudi kutoa barua kwenu, kisha nitakuoa.
Sawa mpenzi wangu, nakuombea kwa Mungu upate hela ili ulete barua nyumbani unioe.
Sawa, haina tabu na siwezi kwa hiyo.
Talaka ya mwisho. Nilikuwa kwa moyo safi, nilidhani ndoa ni furaha, lakini siku moja ukaomba talaka bila sababu, moyo ukapasuka. Nilikupa talaka kwa hasira, sikujua nitaumia zaidi.
Sawa. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Na kwa nini iwe hivi? Maana kwa upande wangu sioni tofauti wa kuchukua sumu na kuitia ndani ya moyo wangu ili mradi niteketee mdogo mdogo kunajiona.
Lakini kosa sio la kwangu mimi, kosa la kwako wewe.
Sawa, kosa la kwangu mimi kwa vile sina kipato, sina hela. Lakini kwa nini wewe na asiwe mtu mwingine? Na kwa nini sasa usikatae?
Mpenzi, nilikuwa sina namna ya kukataa. Baba, mama, wote wamesharidhika na wote wameshaamua iwe hivyo. Nilikuwa sina namna ya kufanya.
Sawa. Mimi kifupi nashindwa hata kufanya, maana siamini kabisa. Kwa upande wangu naona kama ni utani.
Najua mpenzi, unanipenda na mimi nakupenda, lakini nilikuwa sina namna ya kufanya mpenzi wangu. Unafikiri ningefanya nini?
Mapenzi yangu bado yamefungwa na roho. E Mungu Nilimtoa niliyempenda kweli.
Baby,
Sasa machozi yananiita usiku.
usilie, inatosha. Nakupenda.
Hey, hey. Upendo wangu uligeuka kivuli. Nilikupenda, lakini hatima ikawa uchungu. Talaka ya mwisho. Ooh, talaka ya mwisho. Nilikuwa kwa moyo safi, nilidhani ndoa ni furaha, lakini siku moja ukaomba talaka bila sababu, moyo ukapasuka. Nilikupa talaka kwa hasira, sikujua nitaumia zaidi. Nilitaka kurudi, lakini maneno matatu yalinifunga maisha. Talaka ya mwisho imenitenganisha na ndoto.
Ndio hivyo bro.
Pole sana ndugu yangu. Lakini mimi nilikuwa nakushauri kama yeye ameamua kuondoka, jaribu kumsahau. Tafuta mwanamke mwingine na uanze naye moja. Yeye kama ameenda, mwache aende.
Kwa upande wangu ni vigumu sana. Maana yule binti nampenda sana, tena zaidi ya sana. Alafu vile vile nimesikia mtu anahitaji kumuoa anatoka katika kijiji chenu.
Atakuwa ni nani? Maana mpaka nakuja huku sijapata taarifa yoyote kijijini kama kuna harusi, na sijajua ni nani anahitaji kumuoa. Lakini yote ya yote, kama tu nilivyokuambia ndugu yangu, usiulazimishi moyo. Kama angekuwa anakupenda huyo mwanamke asingekubali kuondoka, lakini mpaka amekubali kuondoka, huyo hayuko tayari kuishi na wewe. Jaribu kumsahau, tafuta mwanamke mwingine na uanze naye mahusiano. Ni hilo tu ndugu yangu.
Sawa bro, japokuwa kwa upande wangu ni ngumu, ila itabidi nijizoeshe hivyo.
Nafahamu ni ngumu, lakini hauna budi kufanya hivyo. Pia kwa kuwa nimekuja hapo kwa mjomba kumsalimia, na hata hivyo naondoka zangu kijijini. Kama nitapata taarifa yoyote kuhusu kule kijijini kuna nani mtu anakuja kuolea katika kijiji chenu, nitakujuza, nitakupa taarifa.
Sawa, acha nikusindikize basi.
Ah, poa basi tuanze.
Nilikuona ukienda, moyo ukapasuka. Maneno ya mwisho yalikuwa kama sumu. Nilijua ni talaka, lakini sio mwisho.